Imani. Hebu rudia maneno hayo, nguvu ya imani. Rudia tena kwa sauti nzuri, nguvu ya imani. Kitabu kile cha Matendo ya Mitume ile sura ya 3 mstari wake wa 16. Nitasoma kama ilivyoandikwa. Na kwa imani katika jina lake, jina lake limetia nguvu mtu huyu nayemuona na kumjua, na imani ile iliyo kwake yeye imempatia huyu uzima huu mkamilifu mbele yenu ninyi nyote. Bwana Yesu asifiwe. Katika neno hilo kuna mambo kadhaa ambayo nimekaa nikitafakari kwamba kwa nini Mungu anatamani tujifunze neno hili. Kuna neno imani, kuna neno jina, kuna jambo kutiwa nguvu au kuponywa. Mambo haya yamekuwa katika mwambatano kwa njia ya imani. Bwana Yesu asifiwe. Imani ni nini? Kisoma Waebrania 11 mstari wa kwanza unasema imani ni kuwa na hakika na mambo yatarajiwayo, ni bayana na mambo yasiyoonekana. Kwa hiyo imani ni kitu ambacho hakionekani kwa macho ya kawaida, na imani inayotakika mbele za Bwana ni ile imani ambayo haina mwambatano wa vitu. Unaweza ukajenga imani yako juu ya jambo au kitu, kwamba kitu hiki ndicho chenye nguvu ya Mungu. Sasa imani anayotaka Mungu ni ile imani ambayo haina mchanganyiko wa vitu vingine. Anataka imani isiyoonekana kwa macho ya kawaida. Nikakwambia Ijumaa tukajifunza somo madhabahu. Nikakwambia madhabahu ni eneo la kiroho ambalo linamuunganisha mtu. Katika madhabahu ya kimwili ina nguvu, ina muunganiko wa kukuunganisha na madhabahu ya kiroho kwa Mungu anayeabudiwa katika madhabahu husika. Kwa imani kuna muunganiko kwa njia ya imani ambayo unaunganishwa wewe na Mungu anayeabudiwa eneo husika. Sasa huwa kuna siri ambayo wengi hawajaijua juu ya neno madhabahu, na ndio maana unaweza ukajiuliza, unaweza ukawa mahali lakini ukawa na changamoto na uwezi ukapata utatuzi wa changamoto ulio nayo. Siri kubwa imejificha katika madhabahu ya eneo hilo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo hapa kuna kitu imani. Imani kwa kupitia jina la Yesu imebeba uponyaji, inabeba ushindi, inabeba vitu mbalimbali. Kwa hiyo tutaangalia mambo haya namna ambavyo yamekaa na mambo ambavyo yanatakiwa kwenda. Kuna mambo matatu ya msingi ambayo tunatakiwa kwanza tuyaangalie kwa upana kwenye kile kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 21. Linasema hivi, Mathayo sura ya 6 mstari wa 21. Anasema ya kwamba kwa kuwa hazina yako ilipo ndipo utakapokuwapo na moyo wako. Kwa kuwa hazina yako ilipo au itakapokuwapo ndipo na moyo wako utakapokuwapo hapo. Sasa sadaka inabeba moyo, ina kazi ya kubeba moyo au kuutunza moyo wako mahali husika. Lakini unapokuwepo pale, lazima utahamasishwa au utahusishwa na kitu kinaitwa madhabahu. Ile madhabahu ina maana ina muunganiko.
Na Mungu na inakuunganisha kwa Mungu. Moyo wako unabeba imani inayotokana na neno linalohubiriwa katika madhabahu ya eneo husika. Ukisoma kitabu cha Warumi 10:17 inasema chanzo cha imani ni kusikia, na kusikia huja kwa neno. Neno linalohubiriwa linajenga imani. Likishajenga imani, moyo wako unabeba ile imani. Haleluya! Moyo wako una kazi ya kubeba imani, lakini ukumbuke sadaka imebeba moyo, lakini moyo unabeba imani, na imani nayo inabeba majibu ya mtu. Haibebi kitu kingine, inabeba majibu ya mtu. Siku zote katika maisha yako, imani yako ndio imebeba maisha yako. Haleluya! Na ukitaka kushuhudia, hebu soma kitabu kile cha Warumi, hiyo sura ya 10 mstari wa 9 na wa 10. Uangalie Warumi sura ya 10, uangalie kwamba imani, moyo umebeba nini. Kwa moyo mtu huamini, na ukishaamini kwa moyo unaokoka. Ukiamini kwa moyo, Kristo atakuwa karibu na wewe. Ukiamini kwa moyo, na ndio maana nikakwambia siku moja, ukisoma Kutoka ile 3 inakushangaza jambo moja, kwamba Musa amekuwepo eneo hilo anachunga kila siku, lakini siku moja anaenda katika mlima Horebu, anaenda anakutana na kichaka kinawaka moto, lakini hakiteketei. Musa anatazama kwa macho, Mungu haongei, Mungu hajitokezi, hakuna.